Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha Mkomazi. Korogwe nilishawahi kufika, lakini hapa sijawahi kufika. Lakini kilichonivuta kuja, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, nimetoa fedha nyingi sana ya ujenzi wa bwawa hili. Kwa hiyo nikaona nije niangalie yaliyopo na kama yanaendelea, lakini nataka kuambia nimeridhika na niwatakie kazi njema. Sasa ndugu zangu, kama alivyosema waziri kwamba kuna mawazo ya siku nyingi ya kujenga mabwawa ya aina hii. Kuna hili la Mkomazi, lakini jengine liko kule karibu na Dar es Salaam linaitwa Kidunda. Ni mabwawa ambayo Mwalimu Nyerere aliwaza kuyajenga, hakuwahi kuwajenga. Awamu nyingine zilitaka kujenga, hali haikuruhusu, lakini sasa hivi tukasema hali inaruhusu na tunayajenga mabwawa hayo mawili makubwa mno. Lengo letu mabwawa haya yatumike kwa kilimo, yatumike kwa mambo mengine pia, lakini kubwa ni uzalishaji wa mazao ya kilimo.
Drop wa na receiver. Kwa kidude kiwaya kinaenda mbele. Kifaa Jacob yuko hewani. Jacob mbona uko hewani?
Tanzania sasa tunajitegemea kwa chakula kwa asilimia 128, lakini ni Tanzania peke yetu, majirani wanaotuzunguka bado hawajajitosheleza kwa chakula.
Kuchomoa waya. Sio kuchomoa, sema ndugu yangu. Ukishakuama unataka kuchomoa waya, sema ili
Kwa hiyo kuna soko kubwa sana la mazao ya kilimo, na huko ndiko tunakotaka kuelekeza vijana wetu.
namba kamera mbili tu.
Kwa hiyo mabwawa tunayoyajenga yanakwenda kuongeza eneo la kilimo, lakini sio eneo peke yake, na kuvuna maradufu ndani ya mwaka mmoja, au maradufu au mara tatu ndani ya mwaka mmoja.
Wote drone vipi umeua? Yawa. Twende basi, twende mara moja.
Tunakwenda kufanya Tanzania iwe nchi ya kilimo. Mwalimu Nyerere alisema kilimo ndio uti wa mgongo. Tunataka kulithibitisha hilo kwamba kilimo ndio mti wa mgongo hasa kwa nchi yetu Tanzania. Ombi langu kwenu
Wote twende drone. Mama sema kitu.
wananchi ni kwamba tushirikiane na makontrakta waliopo, hawa wajenzi wanaojenga, tushirikiane nao waifanye kazi yao kama tulivyowaelekeza. Bwawa hili likikamilika litaweka maji mengi sana sana, na takwimu waziri amezisema hapa, wote tumesikia, na watu wengi sana watafaidika na bwawa hili.
Wote nige bwawa. Wote nige bwawa.
Kwa maana hiyo hawatofaidika wale watakaolima tu, lakini tutafaidika taifa zima.
Wote naomba bwawa, bwawa.
Ombi langu kwenu ni kutoa ushirikiano, kuto kuchukua chukua vitu vinavyotumika kujenga hapa, lakini na kwa wale wafanyakazi kufanya kazi kwa bidii ili bwawa hili limalizike kwa wakati kama tulivyosema.
Unalipa watu badala ya bwawa. Anabadilisha mambo. Uko hewani wote. Jacob huwa kamera, Jacob huwa kamera.
Kwa wananchi waliopisha bwawa kujenga, tunawahakikishia tutawaangalia vyema, tutawaangalia vyema ili bwawa hili liwanufaishe wote. Na kama alivyosema waziri, wale wa milimani watateremka pia kuja kulima huku chini. Ndugu zangu,
Wote njoko wapi?
kama alivyosema waziri kwamba skimu hii haiishii hapa Mkomazi peke yake, inashuka mpaka Chekelei na maeneo mengine nako kule pia nimetoa pesa nyingi sana. Kuna skimu moja ina bilioni 30 na nyingine ina bilioni 48. Lakini kwa ujumla fedha yote iliyotoka kuanzia hapa mpaka chini Chekelei ni bilioni 90, na hiyo ni pesa nyingi sana ndugu zangu. Na ukipita hapa utaona kazi inayofanywa kama upuuzi, lakini sio upuuzi.
Wote twende ingine.
Hapa pakimalizika patakuwa pahali pa maana sana. Kwa hiyo mimi niwaombe, toeni ushirikiano, mradi ukamilike vizuri kwa manufaa yetu wote, nyinyi lakini pamoja na taifa.
Mmoja kamsaidie stendi nani?
Baada ya kusema hayo ndugu zangu, na mkutano mwingine Korogwe mbele kule, hapa nimetakiwa kusalimia.
Kamsaidie Fau.
Lakini niwashukuru sana sana, kwa sababu wakati nakuja nilijua nakuja kuangalia bwawa, naambiwa ramani yake na ufundi wake, naweka jiwe la msingi, naondoka. Sikujua nitawakuta ndugu zangu wingi namna hii mnanisubiri hapa, sikujua. Nataka niwashukuru sana sana sana. Ahadi yangu kwenu kama mama, taendelea kuilea Tanzania kama mtoto wangu. Nitaendelea kusukuma huduma za jamii zote zinazotakiwa kwa watu: maji, umeme, afya, elimu, kilimo. Nitajitahidi kufanya kazi yangu kama inavyotakiwa. Hiyo ni ahadi yangu kwenu. Nataka niwakumbushe jambo moja moja tu, kwamba mwaka huu kuna kijambo chetu. Kuna kijambo chetu. Mwezi wa 10 utakapofika tuna kijambo chetu. Lakini kile kijambo hakitafanyika, hutapata haki ya kushiriki kijambo kama daftari la wapiga kura. Niwaombe sana mkajiandikishe, lakini pia mkarekebishe taarifa zenu ili haki hii isikupite. Twendeni tukafanye hivyo. Mwezi wa 10 tuchukue, tuweke, kazi iendelee, si ndio ndugu zangu? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Korogwe oye! Nawashukuru ndugu zangu, asanteni sana.
Naomba tusimame kwa heshima.